Tuombe. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amin. Heri ya Pasaka. Haleluya, Yesu amefufuka. Haleluya, Yesu amefufuka.
Amefufuka kweli kweli, haleluya.
Nashukuru Mungu. Ndugu zangu wapendwa, neno la Mungu linalotusalimia wakati huu limechukuliwa kutoka Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 13 hadi 35. Neno la Mungu linasema, na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Na nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikiwa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasitambue. Akamwambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakisimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyotia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakaye wakomboa Israeli. Zaidi ya hao yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitusitusa, walikwenda kaburini asubuhi na mapema, wasione mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengi walikuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akamwambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikiwa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakamjia.
Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Amin. Ndugu zangu wapendwa, katika ya maisha ya kila mtu anayeuamini Kristo, daima kuna wakati wa kuchanganyikiwa, huzuni na sintofahamu. Wakati mwingine tunaweza kujiuliza kama kweli Mungu yupo pamoja nasi au ametuacha peke yetu njiani. Ndani ya historia ya kanisa, wengi walimtumikia Mungu walipitia hali kama hizo, kutoka kwa manabii wa Agano la Kale hadi kwa wafuasi wa Yesu katika Agano Jipya. Katika wakati huo wa sintofahamu, mara nyingi sisi huendelee kutembea, lakini mioyo yetu imejaa huzuni. Tunaweza kulinganisha hali hii na safari ya watu wawili waliokuwa wakielekea jiji kidogo, wakiwa hawafahamu kwamba maisha yao yangekuwa mashuhuri kabisa kwa sababu ya mkutano mmoja. Tunaweza kusema kwamba safari yao ilikuwa kama ibada ya taratibu ya kurejea mwanga wa tumaini tena. Wanafunzi hawa hawakuwa katika hali ya imani thabiti, bali walikuwa wameshindwa kuelewa kila kilichotokea katika siku chache zilizopita. Tunaweza kutambua kwamba walikuwa wamejawa na matarajio ambayo hayakutimia, na hivyo walihisi kusalitiwa na tumaini walilokuwa nalo. Ndugu zangu wapendwa, katika historia ya ukombozi, safari yao ni kama kielelezo cha wanadamu waliopoteza njia, lakini wakiongozwa tena na neno lililofanyika mwili. Hali hii siyo nadra katika maisha ya waamini, bali ni kitu kinachojirudia hasa wakati wa giza la kiroho linapotanda. Ndugu zangu wapendwa, neno Mtakatifu Agustino aliwahi kusema kwamba moyo wa mwanadamu hautulii mpaka umpate Mungu. Kwa kweli tunaweza kufahamu kwamba maneno haya yanathibitisha utupu wa moyo wa mwanadamu pale anapokuwa mbali na uwepo wa kweli wa Mungu. Kwa kweli maneno ya Mtakatifu Agustino huchora ramani ya safari ya kiroho ya kila mmoja wetu. Safari kutoka katika kuchanganyikiwa hadi kuelewa, kutoka huzuni hadi furaha, kutoka mashaka hadi imani. Ndugu zangu wapendwa, katika mazingira ya kihistoria lazima tukumbuke kuwa kipindi hiki kilikuwa cha mshtuko mkubwa kwa wanafunzi wa Yesu. Walikuwa wamemwona mwalimu wao akisulubiwa mbele ya umati, jambo ambalo lilikuwa kinyume kabisa na matarajio yao ya Masiha mshindi wa kijeshi. Kwa kweli tunaweza kuelewa kwamba hali kama hiyo hujitokeza mara kwa mara tunapomwangalia Yesu kwa macho ya kibinadamu badala ya kwa mwanga Wa kiroho. Lakini Yesu hakusubiri tu wabadilike, bali aliwachukulia hatua ya kujiunga nao katika safari yao. Tunaweza kutambua hapa kwamba Mungu haji kwa njia ya kishindo, bali kwa unyenyekevu anajidhihirisha taratibu kupitia neno na ushirika. Kwa kweli tunaweza kufahamu kwamba uwepo wa Mungu hauko tu katika maneno ya ibada, bali pia katika safari zetu zenye maswali mengi. Bwana Yesu asifiwe. Katika hatua ya pili ya simulizi hii tunaona jinsi yule mgeni aliyejiunga na wanafunzi wawili aliwahoji kwa upole kuhusu yale waliokuwa wakiyazungumza njiani. Kwa kweli tunaweza fahamu kwamba maswali ya Kristo hayakuwa ya kutafuta habari, bali yalilenga kufungua macho ya kiroho ya wale aliokuwa nao. Yesu alijifanya kama mgeni, si kwa hila, bali kwa neema, si kwa kuficha, bali kwa kuruhusu wanadamu kujieleza mbele ya neno mwenyewe. Katika maneno yao tunaweza kusikia kilio cha wengi wanaohisi Mungu amenyamaza. Wanasema, nasi tulikuwa tukitumaini. Na maneno hii pekee ni kama mlio wa imani iliyoanguka. Kwa kweli tunaweza fahamu kwamba maungamo haya yanazaliwa kutokana na mgongano kati ya matarajio ya kibinadamu na uhalisia wa mateso. Ndugu zangu wapendwa, katika teolojia ya msalaba, kama alivyofundisha Martin Luther, utukufu wa Mungu mara nyingi hujifunua katika kinyume cha kile tunachotarajia. Wanafunzi hao walikuwa bado wamefungwa katika dhana ya Masiha wa nguvu na ushindi wa kisiasa. Wakasahau kuwa utukufu wa kweli unapitia njia ya mateso. Kwa kweli tunaweza fahamu kwamba ni kwa kupitia msalaba wa Kristo ndipo macho yetu yanaponywa kutokana na upofu wa kiimani unampunguza Mungu hadi kiwango cha matarajio ya kibinadamu. Na katika maneno ndipo Yesu alianza kuwafafanulia maandiko kuanzia na Musa hadi kwa manabii, akiwajulisha kile kilichomhusu yeye. Kwa kweli tunaweza fahamu kwamba kila usomaji wa maandiko ambao hautuelekei kwa Kristo unabaki kuwa maarifa ya akili bila mageuzi ya moyo. Katika maelezo ya maandiko, mioyo ya wale wanafunzi wawili ilianza kuwaka walipomkaribisha mgeni huyo kuketi pamoja nao usiku. Hatua zao zilionekana wakisihi hamu kama Mariamu amketi miguuni mwa Yesu. Kwa kweli tunaweza fahamu kwamba kuwa tayari kumkaribisha Kristo hata katika sura isiyojulikana ni mwanzo wa kufunuliwa kwa neema yake. Alipohanju mkate, macho yao yalifunguka nao wakamtambua. Kwa kweli tunaweza fahamu kwamba tendo hilo halikuwa tu desturi ya kijamii, bali lilikuwa tendo la ibada linaloleta mwanadamu karibu na upendo na uwepo wa Kristo.
Kwa kweli tunaweza fahamu kwamba kupitia tendo rahisi la kugawana mkate, upendo wa Kristo unadhihirika na uwepo wake kuthibitishwa. Kwa hiyo kutambua kwake kulitokea si kwa njia ya mantiki ya kale, bali kwa ushirika wa sakramenti, pahali ambapo imani na neema hukutana. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo yao ambayo yalikuwa yamefungwa sasa yalifunguliwa walipomjua Kristo katika kugawana mkate. Kwa kweli tunaweza fahamu kwamba kumjua Kristo hakufiki kwa ishara za kipekee, bali kupitia vitendo rahisi vinavyohitaji umakini na imani ya kweli. Walipogundua kwamba alikuwa ni Yesu, alitoweka mbele yao. Ndugu zangu wapendwa, kwa kweli tunaweza fahamu kwamba kumjua Kristo kwa hakika mara nyingi hutokea katika nyakati fupi na za funguo ambapo hatuwezi kumsikilia kikamilifu. Hata hivyo, uwepo wako ambao tumekuwa nao unatuachia alama maishani mwetu, alama ya imani, matumaini na upendo. Baada ya kugundua aliyekuwa pamoja nao, walikimbilia Yerusalemu ili kuhubiri habari njema kwa mitume. Kwa kweli tunaweza fahamu kwamba uzoefu wa kibinafsi na Kristo, ingawa wa kifupi, hutuwezesha kutangaza ukweli kwa ulimwengu. Walishindwa kujizuia furaha yao na ushuhuda wao kwa sababu kile walichokiona kilikuwa cha ajabu kabisa. Kwa kweli tunaweza fahamu kwamba kila kukutana na Kristo hubadilisha maisha yetu, si tu kwa ajili yetu, bali pia kwa wale tunajumuika nao katika safari ya maisha. Katika kila sakramenti na ushirika na wenzetu, tunaitwa kushuhudia ufunuo wa Kristo aliyo hai, kuhuishwa katika imani yetu na kushiriki mwanga wake na ulimwengu. Kwa kweli tunaweza fahamu kwamba Kristo hayupo tu katika maneno au mafundisho, siku yanayojaa ushirika na yeye. Na kama vile wanafunzi, sisi pia tunaitwa kutokwenda tena kwa hatua za kutojiamini, bali kutangaza uzoefu wetu wa Kristo aliyefufuka kwa wale wanaohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asema hivi, heri wale wanasikia na kufanya kwa kuwa waaminifu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako kwa shukrani nyingi kwa ajili ya neno lako lililo hai ambalo linajidhihirisha katika yetu. Asante kwa kutufungulia macho ya roho yetu ili tuelewe upendo wako na uwepo wako. Tunaombea e Bwana Yesu kwamba kila hatua tunayochukua iwe imetawala na uwepo wako, na kwamba roho yako itufundishe kuishi kwa njia inayoleta utukufu. Katika safari yetu ya imani, tunakuomba utufanye kuwa vyombo vya amani yako, tukitangaza upendo wako kwa wote. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu aliye hai tunaomba, amina.